Hali ya taharuki imetanda eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, baada ya vifo vya watu 7 kuripotiwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita, huku viongozi wa eneo hilo wakitaka vikosi maalum vya ulinzi kurejeshwa katika kaunti hiyo iliyoko kati ya kaunti 6 za kaskazini mwa Kenya, ambako operesheni ya kumaliza ujahili imekuwa ikiendelea tangu Februari mwaka huu.
Na mwanahabari wetu Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Hali ya huzuni na tanzia imetanda katika kijiji cha Bendera Baragoi, kaunti ya Samburu, kwenye mazishi ya mfugaji aliyeuawa na majahili akiwa malishoni. Katika shambulizi la hivi punde, afisa wa akiba na kijana mmoja walijeruhiwa na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu mjini Maralal.
Walikuja eneo langu, kijiji ambayo inaitwa kijiji cha Bendera, wakapata kuua kijana mmoja wa chini miaka 35 na kujeruhi mvulana mmoja mwenye chini ya miaka 20 na pia kujeruhi ofisa wetu wa polisi, ambayo hao majeruhi walipelekwa hospitali ya Maralal. Na kwa hakika tunataka kuwaambia ofisi ya Kindiki ya kwamba Baragoi bado Baragoi mambo sio mzuri.
Chenye inatushangaisha sisi sana wasee wa sehemu hii ni majangili ambaye wanakuja kuua watoto karibu na town, na serikali wote wako hapa, makambi zote ziko hapa, kambi ya jeshi iko hapa, RU wako hapa, polisi wako hapa.
Viongozi wanasema huenda kuondolewa kwa kikosi maalum cha maafisa wa usalama hapa kukachangia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo.
Turudishie hao special forces because tumekuja kuona kwamba ni wao tu ndio wanaweza sana na vita ya hapa kwa sababu ya maneno ya technology na mambo zingine mingi.
Kwa ile locations 17 ambayo iko Samburu North, sisi tumeweza kurudisha kuwa nambari ya kwanza. Bunduki 12 tumerudisha.
Sisi tunajua vita hapa vile inaanza. Inaanza hivi. Leo tumepoteza, kesho tunazidi kupoteza. Na hatuna hiyo wakati ya kupoteza watoto.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki wiki iliyopita aliwanyoshea kidole cha lawama viongozi wa Samburu, Baringo, Laikipia, Pokot Magharibi, Turkana na Elgeyo Marakwet kwa madai ya kuchochea ujahili.
Na tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi, kuiba mali ya wengine na kuua wengine.
Wakazi wanadai watu 7 wameangamia kutokana na ujahili na wizi wa mifugo wiki hii pekee hapa Samburu, ila maafisa wa utawala hawajathibitisha hilo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.